Wameweza kuimba siku ya leo. Kila wakati tunaposikia kwaya ya Springfield wananibariki sana. So ningependa niwaambie kwaya kwamba kama kuna mtu ambao mnahubiria kila wakati mnapoimba ni mimi. So mtie moyo, mtie bidii, kwa sababu Mungu amewaita ili msifu na kuhubiri kwa njia ya kwaya. Members wote wa kwaya ambao wamekuwa wakiimba kila wakati hapa mbele, jua ya kwamba mmekuwa mkihubiri na kuguza mioyo ya watu wengi. Kando ama baadhi ya hao watu wengi ni mimi ambao mmekuwa mkiguza church choir, kwaya vijana, Jire Suleiman, umekuwa ukibariki sana moyo wangu kwa sababu mimi nawapatanga sana wakati ninasikia kwamba nimekuwa changamfu ninaposikia kwaya wakiimba. So usirudishe hiyo taa ambayo Mungu ameweka ndani yako ili upate kuhubiri. Chochote isikukwaze, chochote isikupatie ati sitahubiri, sitaimba leo. Hapana. Hiyo sasa unamhuzunisha Yesu. Lakini jua kila wakati unaposimama hapo mbele ukiimba unafariji moyo wangu. So katika mwaka huu wa 2021 naomba sana tuweze kumwabudu Mungu na kumshukuru Mungu kwa njia ya nyimbo zetu. Na Mungu awabariki sana kwaya mnapoendelea kuhubiri, kurekodi na kuhubiria watu wengi hata nje ya kanisa letu la Springfield. Thank you. Mahubiri yangu ya siku ya leo naenda kuzungumzia sisi kama Wakristo ambao ni watu wa kiroho. Yesu mwenyewe akiwa ni mfano wetu. Yesu ni mfano wetu ambao tunahitajika kuiga. So, tofauti ya mtu Mkristo na tofauti ya mtu ambaye ni mtu wa dini ni nini? Tofauti ya mtu wa kiroho na mtu wa dini ni nini? So Yesu anatuonyesha kabisa tofauti ya mtu ambao ni mdini na mtu ambaye ni mtu wa kiroho ama Mkristo. Na fungu kuu ambayo tunaenda kusoma siku ya leo na tumesomewa ni kitabu cha Luka 19 mstari wake ni fungu la 10. Yesu anasema, nimekuja kwa ajili kutafuta na kuokoa waliopotea. Kazi ya Yesu kubwa aliyekuja hapa duniani ni kuja kutafuta yeye aliyepotea na kuokoa. So Yesu amekuja kutafuta watu wazuri, amekuja kutafuta watu wabaya, watu wenye dhambi. So kuna tofauti kubwa sana ya mtu ambaye ni Mkristo, mtu wa kiroho na mtu wa dini. Mtu wa kiroho ama mtu Mkristo, yeye is more inclusive than exclusive. Lakini mtu wa dini, yeye kazi yake kubwa ni kuexclude watu wengine ama kuwatenga watu wengine. Lakini watu wa kiroho, mtu wa kiroho anakaribisha kila mtu bila kujali wewe ni mtu wa aina gani, wewe ni mwenye dhambi wa aina gani. Lakini Mungu kama Yesu mfano wetu amekuwa ni mfano wetu kwa njia ya mtu wa kiroho. Alikuja ili atafute na kuokoa waliopotea. So wapendwa, hapa nitatoa mfano wa mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Zakayo. Zacchaeus alikuwa ni mtu mfupi. Zacchaeus alikuwa ni mtoza ushuru. Zacchaeus alikuwa anaishi in an historical town ambayo ilikuwa inaitwa Jericho. Jericho ilijulikana sana Kwa mambo mengi ambayo Mungu aliweza kutenda katika mji wa Yeriko. Unakumbuka wakati wana wa Israeli walipotoka kule Misri wakielekea Kanaan. So walipofika boda karibu kuelekea Kanaan, wakafikia mji ambayo ilikuwa inaitwa Yeriko. Na Yeriko Mungu akafanya miujiza moja ambaye wana wa Israeli walizunguka mara saba, na ya saba wakapiga tarumbeta na mji wa Yeriko ikaanguka chini. Hapo ni mahali penye Mungu alijiandaa awe Mungu wa ulimwengu wote, not ulimwengu, wa nchi ya Israel, a national God. That is the place. Mungu akawaambia wana wa Israeli, mimi nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu. So Jericho is a historical place, mahali penye Mungu amewahi fanya maajabu. Na katika mji huu wa Yeriko, Zakayo aliishi pale, kwa sababu Zakayo alikuwa ni mtu tajiri. Zakayo alikuwa ni mtoza ushuru, vile nimewaambia, alikuwa ni mtu mfupi pia, na challenges ambayo inaaccompany watu wafupi pia Zakayo alikuwa nayo. Na unaelewa, watu wafupi mara nyingi sana wanafikiria kwamba wanadharauliwa kwa sababu ya ufupi wao. So kila wakati anajaribu kucompensate na something else ili compensate ile ufupi wake. So Zakayo alikuwa na hiyo shida, na yeye alikuwa ni mtoza ushuru na aliishi kule Yeriko, na wale walioishi pia katika mji wa Yeriko ni Levites, Walawi. Unakumbuka wakati Walawi walikuwa wanaenda Yerusalemu kwenda kufanya kazi kule kwa hekalu Yerusalemu, walikuwa wanaelekea Yerusalemu na Wasamaria walikuwa wanatoka kule Yerusalemu wakija huku Yeriko. Hiyo historia ya Wasamaria inaeleza hiyo story ya kwamba Walawi walikuwa wanaishi katika mji wa Yeriko, hao wakuu wa dini. Watu pia ambao waliweza kuishi katika mji wa Yeriko ni wa Mafarisayo. Mafarisayo walikuwa ni wakuu wa dini pia, na kati ya hao watu waliokuwa wanaishi kule Yeriko ni watu ambao walikuwa wanaitwa Askarisis. Askarisis ni maaskari wa Wayahudi, na kazi yao kubwa ilikuwa ni kwamba walikuwa wanapiga maadui ya wana wa Israeli. Baadhi ya watu ambao walikuwa ni Askarisis ni huyu mwenye alikuwa anaitwa Barabas. Unakumbuka historia ya Barabas? Barabas alikuwa ni askarisis. Kazi yake kubwa ilikuwa ni kutafuta maadui wa Waisraeli na kuwaua na kuwapiga. So kazi ya askarisis walikuwa wanatafuta Warumi, maana Warumi walikuwa ni maadui ya wana wa Israeli. Unakumbuka historia ya kwamba wakati Pilate alipotangaza ni mrelease nani, nimfungue nani kati ya Yesu na Barabas, na wana wa Israeli wakasema, tafadhali mtufungulie Barabas. Kwa sababu gani? Barabas alikaribia sana kuwa ni Messiah kuliko Yesu. Unakumbuka wakati huo pia wana wa Israeli walikuwa wanaongojea sana Mesaya mwenye atakuja kuwakomboa kutoka kwa maadui wao ambao walikuwa ni Warumi. So Wayahudi wakafadhalisha Barabas kwa sababu Barabas at least amefanya kazi ambayo Mesaya atakuja kufanya. Kulingana na kitabu cha Isaya, unapata the qualification ya mtu mwenye anaitwa Mesaya ambao wana wa Israeli walikuwa wanamuongojea. Alikuwa ni a warrior like Yahweh. A Mesaya mwenye alikuwa anaongojewa na wana wa Israeli ni a fighter. A fighter anakuja kupiga maadui wa wana wa Israeli. Maana katika akili ya wana wa Israeli walijua adui wao ni Warumi, lakini si dhambi. So ukilinganisha Yesu na Barabas kulingana na macho ya Wayahudi, Barabas angalau aliweza kupiga maadui wa wana Israeli kidogo akawaua, Na akashikwa. Maana Barabas alikuwa anafanya kazi, alikuwa anafanya vita ya guerrilla war. Anaingia kule msituni, anakuangalia pale, anatoka, anakuua, alafu anarudi. That's a guerrilla war. Unafanya auonani ana kwa ana na adui wako. So hiyo ni kazi ya askari. So askari waliishi kule Yerusalemu, Jericho. So Zacchaeus alikuwa insecure, hakuwa na amani katika moyo wake. Kwa sababu gani? Zacchaeus alielewa na kujua kwamba yeye ni mwenye dhambi, na alikuwa amejua habari ya Mesaya mwenye anakuja, ya kwamba Mesaya atakayekuja, this warrior like Yahweh, au atakuja kuangamiza maadui ya wana wa Israeli, atakuja kuua watu wabaya ambao wametesa wana wa Israeli. Hiyo ni kazi ya Mesaya atakayekuja. So kila wakati alipokuwa anaishi kule Yeriko, amezungukwa na Walawi, amezungukwa na Mafarisayo, amezungukwa na askaris. Akawa hana amani. Kwa sababu gani? Hawa askaris wangepata nafasi ya kukutana na Zacchaeus, wangemuua Zacchaeus, kwa sababu Zacchaeus alikuwa ni mtu mbaya, alikuwa ni mwenye dhambi, astahili. Why? Zacchaeus alikuwa ameajiriwa na serikali ya Kirumi. Alikuwa ameajiriwa awe tax collector. Alikuwa ni mkubwa ya matax collector wengine wengi. So alikuwa ni kiongozi ya wale ambao wanaokusanya hela, na kazi yake kubwa ilikuwa ni hiyo, na aliweza kugandamiza wana wa Israeli ili watoe ushuru kwa serikali ya Kirumi. Alikuwa amecooperate na Warumi, so alikuwa ni employee, so alikuwa amecooperate pamoja na Warumi, na yeyote anayecooperate na Warumi, then wewe ni adui ya wana wa Israeli ama Wayahudi. So Zacchaeus alikuwa ni adui ya wana wa Israeli kwa sababu amecollaborate pamoja na Warumi, maadui ya wana wa Israeli. So kila wakati hakuwa na amani kwa sababu amezungukwa na hawa watu ambao ni wa dini, watu watakatifu, akina Mafarisayo, akina Walawi na hawa maaskari askari. So serikali ya Warumi ikaamua kumpatia Zakayo security ili apate kutembea freely, maana hangeweza kutembea tu freely katika mji wa Yeriko, maana angeuawa. So Warumi wakampatia security as maaskari Zacchaeus. Kila wakati anapotembea anatembea na akiwa na security, ili wakikutana na askari walikuwa na protection. So alikuwa amejua ya kwamba yeye ni mwenye dhambi na alikuwa anaelewa ya kwamba kuna Mesaya atakayekuja, na akaamua kwamba mimi nimeenda mbali sana, mimi ni mwenye dhambi na sitarudi nyuma. Kuna wengine wetu ambao pengine umeona ya kwamba mimi nimetenda dhambi, mimi ni mwenye dhambi na nimeenda sana na hii dhambi na sijui kama nitasamehewa. Mpaka wengine wamekata tamaa wakasema okay, kama ni kwenda kanisa wacha tu niende, lakini naposikia habari ya wale wanaoenda mbinguni, mimi naonekana siko pamoja na wao, kwa sababu unajijua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, nimetenda haya, nimetenda haya, na pengine mimi sitasamehewa. Kuna wana ama Wakristo wa aina hiyo na wako ndani ya kanisa, wanajiuliza maswali kama haya: je, mimi nitaenda mbinguni? Hata mmoja wetu akiulizwa hapa siku ya leo, wewe unaenda mbinguni? Mtu anaweza sema mimi sijui. Hiyo siku ikifika nitajua kama ninaenda ama siendi, kwa sababu you are not sure. Unapotazama maisha yako, historia ya maisha yako, you disqualify yourself, na unasema kwamba pengine mimi sitaweza kuingia pale, maana naposikia habari ya wale wanaoingia mbinguni, mimi hata mimi sijakaribia pale. So huyu Zacchaeus alikuwa ni mtu wa aina hiyo, alijidisqualify mara nyingi, akasema kama huyu Mesaya atakuja Warumi, nami nitaenda pamoja na Warumi. Katika moyo wake alikuwa ameamua ya kwamba kama Warumi wataangamizwa na Mesia huyu, nami nitaenda pamoja na Warumi. So he had already decided that he's going to die with Romans. Even though this Messiah is going to come to destroy the Roman Empire, me too, I will go. So Zacchaeus had already decided. So one day, one time, Zacchaeus heard, akasikia ikasemekana ya kwamba yule Messiah amekuja. Hey, huyu Messiah ameonekana kule northern part of Israel, Galilee. The man is have a huge following. Ana watu wengi anayewafuata. And those are the characteristics of a Messiah. Ana watu wengi ambaye anayewafuata huyu Messiah. Hey. So ametembea pale, lakini Yesu huyu hakuwa popular sana kule Nazareth, mahali penye alizaliwa. Maana alijulikana akiwa mdogo na hakuwahi kuonekana kuwa yeye anaweza kuwa Messiah. Maana characteristic ya Messiah is a fighter, is a warrior. Lakini Yesu hakuonyesha any sign ya kwamba anaweza kuwa warrior, anaweza kuwa mtu wa kupiga maadui. Hakuonyesha hiyo. Lakini nje ya Nazareth, Yesu alikuwa na umati mkubwa ambaye ilikuwa inamfuata. So Jesus was more popular outside the Nazareth. Na akasikia ameenda kule Galili na ana watu wengi wanayemfuata huyu Yesu. So Zacchaeus alikuwa ananyamaza tu akisema, okay, nimesikia juu ya Messiah yule nimekuwa nikisikia ya kwamba ameonekana kule Galilee. One day, one time, this Messiah is going to come to Jericho. Na I don't know, your enemy ambaye umekuwa ukisikia habari yake ya kwamba anakuja kuangamiza maadui wa Israeli, na hao maadui ni Warumi, na wewe unafanya kazi na hao Warumi, na wewe umejiingiza katika hiyo utawala ambaye inakuja kuangamizwa, na unajua ya kwamba na wewe pia unakuja kuangamizwa. Ungefikiria nini? How do you feel when your enemy has come to your compound? Yesu amekuja Yeriko, nyumbani mwa Zacchaeus, yule adui anayekuja kuangamiza watu wabaya kama Zacchaeus. What will you feel? How do you feel? Yes, adui wako ambao umekuwa ukijua huyu nina deni yake na ameamua kuniangamiza kwa sababu sijaweza kulipa, na siku ya leo amefika kwako, utafikiria nini? Yes, utakuwa na maswali mengi ambayo pengine hautaweza kujibu kwa sababu adui wako amekuja. So Zacchaeus knew very well kwamba adui wangu ambayo ni Messiah, huyo Yesu amefika leo Jericho. Na Zacchaeus akanyamaza kwake, akasikia kumbe Yesu anataka kuondoka Yeriko, anatoka Yeriko anataka kuelekea kule kwingine Israeli. Akasema hapana, mimi nataka nionane na huyu Mesaya, nataka tu nimuone huyu Mesaya, nimesikia habari zake, sifa zake ni nyingi. Na alipotoka kweli akagundua kwamba kumbe Yesu ama Mesaya huyu alikuwa na umati mkubwa sana ambaye iliweza kumfuata yeye mahali popote aendapo. Na akaconfirm kweli akasema, this is the real man ambaye nimekuwa nikisikia habari zake, huyu ni Mesaya, hakuna mwingine. Hii watu wote ambao wanaofuata ni wengi sana, hata maaskari wangu ambao nimepewa na serikali ya Kirumi hawataweza kusimamisha hii umati. Wakiamua kuja kunitafuta, then watanipata, kwa sababu hii umati ni mkubwa sana. Lakini akasikia habari ya kwamba Yesu anaondoka Yeriko, na alipokuwa Hivyo Zakayo akaamua kwenda tu kutazama huyu Mesaya ambaye one day one time atakuja kumwangamiza. For him alikuwa anaenda kupeleka tu macho aangalie, na akishamuona kwamba huyu kumbe ni Mesaya, then he will go back home and say, at least nimeona adui wangu atakayekuja kuniangamiza siku moja. Kuna watu wengi hao wamegive up kama Zakayo, wamegive up wakasema, yes, wacha tu niende kanisani, lakini ninaposikia habari ya wale wanaoenda mbinguni, mimi ninapojitazama, ninapojiangalia, napata ya kwamba mimi siko kati ya hao watu wanaotajwa, kwa sababu unajiangalia wewe mwenyewe, unajiangalia na maisha yako yaliyopita, na una disqualify yourself immediately and say, mimi siko ndani ya wale wanaoenda mbinguni. Zacchaeus alikuwa ameona hivyo. Zacchaeus hajaenda kule ndani kuomba msamaha, anaenda tu kuangalia yule atakayemwangamiza siku moja, maana alikuwa ameamua, if God goes, me too I will go. So mtu kama huyo hana haja na msamaha, ameamua moyoni mwake anaenda kuharibika. Ameamua ya kwamba kama ni kukufa nitakufa na Warumi, so let me go and see him, not to repent. Hatujaambiwa katika maandiko, ukisoma hiyo Luke chapter 19, haujasikia mahali popote kwamba Zakayo ameenda kuomba msamaha kwa yule ambaye amekuwa akitenda. Zakayo anapoenda kule, anaenda akiwa bado yeye ni mwizi. He is still a thief. But anaenda kuangalia adui wake, how strength he is. Je, ana uwezo kiasi gani? Na akakonfirm akasema, kweli huyu mtu ana umati mkubwa na sitaweza, na kama ataendelea hivi, kweli serikali ya Warumi iko hali ya hatari. Na akaenda, kwa sababu huyu jamaa alikuwa ni mfupi, Zakayo alikuwa ni mfupi, angeweza kumwona Yesu kwa sababu ya umati mkubwa ambaye ilikuwa pale. Zakayo akasema, let me go and climb this sycamore tree. Akaenda akapanda katika hiyo mti wa sycamore ili angalau amtazame mtu yule, na akishamuona arudi nyumbani. But Zakayo alipopanda hiyo sycamore tree, unaposoma hiyo chapter 19, na Yesu pia anaelekea hiyo route, na alipofika pale kwa hiyo mti, Yesu akasimama. Wewe unajua adui wako ni huyu, na amefika mahali penye uko. Je, utakuwa na amani ndani ya moyo wako? Huyu adui amesimama chini ya mti. I don't know what was happening katika mawazo ya Zacchaeus, lakini adui wa Zacchaeus amesimama chini ya mti, na huyo ni Mesaya ambaye one day one time atakuja kumwangamiza. Alafu Yesu aliposimama chini ya huyu mti akamwita Zacchaeus. Hiyo ilikuwa ni jambo la kutisha, kwa sababu swali la kwanza linakuja, huyu Zacchaeus, huyu mtu amejuaje jina langu? That means niko na wasaliti ambao wamenisaliti, wakamwambia huyu Yesu ambaye Mesaya ya kwamba kati ya maadui ambaye atakuja kuangamiza ni huyu mmoja ambaye anaitwa Zacchaeus. So katika mawazo ya Zacchaeus alikuwa hakuwa na amani kwa sababu adui wake anamjua mpaka jina lake. So immediately watu watasema okay, we told him, maana hawa Walawi pamoja na Mafarisayo na askari walimuonya kila wakati Zakayo. Akamwambia Zakayo, wewe umekuwa mtoza ushuru, unachukua hela zetu na unatuibia, tunatoa kupita. Na wakishatoa hela ambayo Warumi walikuwa wanahitaji, ile zingine ambazo zimebaki, Zakayo alijiwekea, ilikuwa ni zake. Baada ya kurudisha ambayo ilikuwa inahitajika na Warumi, ile ambayo imebaki ilikuwa ni yake. So Zacchaeus hakuwa na haja na tithes and offerings. I don't want to listen to that. Sitaki kujua kama mnatoa zaka na sadaka kule hekaluni, lakini chenye nataka ni ushuru. Leteni, leteni ushuru, maana ushuru ni ya Warumi, na akishajaza ya Warumi, ile yenye imebaki ilikuwa ni yake. So alionywa kila wakati. Do you know Zacchaeus? A Messiah is going to come. Yes, I know. Do you know Zacchaeus? This Messiah will come and destroy bad people. And our enemies are Romans. Yes, I know. You included, kwa sababu wewe umecooperate pamoja na Warumi. Yes, I know, and I have decided so. So Zacchaeus alikuwa ameamua na alikuwa ameonywa, na watu wanaomuonya Zacchaeus sio watu wengine, ni watu wa dini, Walawi, Mafarisayo pamoja na askari. Kama askari wangepata nafasi wangemuua, at least wangemuua Zacchaeus. Lakini Zacchaeus kwa sababu alikuwa na security, askari hawangeweza kumuua. Askari kama Barabas hawakuweza kumuua Zacchaeus. So alikuwa na security ya kutosha. So kila wakati alikuwa ameonywa, lakini Zacchaeus alikuwa ameamua, if Rome go, I will go too. So Yesu anatazama juu anamuita Zacchaeus, come down. Zacchaeus. Following statement, atamuita Zacchaeus. Zakayo kuja. What do you think was going on in the mind of the religious people? Wale wa dini, they will now say, we told him, tulimuonya yeye ya kwamba a Messiah is going to come. Na huyu Messiah atakuja kudestroy na kuangamiza watu wabaya kama wewe. Sikia sasa amekuita. First, amejua jina lako, haujamwambia. That means you have been betrayed. Zacchaeus akasema, mimi nimesalitiwa. I never knew kwamba siku ingekuja siku ya leo ya kwamba naenda kuangamizwa. But anaitwa chini, kuja chini Zacchaeus. Zacchaeus akakuja chini haraka sana, akashuka kutoka kwa mti juu. Statement nyingine ambayo itakayofuata, Yesu akamwambia Zakayo ya kwamba nitakula pamoja na wewe kwako, nitakuwa pamoja na wewe kwako siku hii ya leo. Then wale watu wa dini ambao walikuwa katika umati huu ambao walikuwa wanamfuata Yesu wakawa confused. Then how comes? Je, tulikuwa tunafikiria huyu Yesu alikuwa nabii? Tulidhani kuwa Yesu huyu ni Mesaya. Kwani yeye hajui huyu Zacchaeus ni mwizi? Kwani yeye hajui huyu Zacchaeus ni adui wetu? Then hapo Yesu akalose almost half of his followers. Kwa hiyo statement peke yake Yesu akapoteza wafuasi almost half. Maana watu wa dini ni vigumu sana kuelewa mtu wa kiroho. Mtu wa dini na mtu wa roho hawaendani pamoja. Wakaanza kumdoubt Yesu. We thought this man is a Messiah. We thought he's a prophet. How comes he's going to dine with this sinner? Inawezekanaje huyu Messiah aenda kule pamoja na mwenye dhambi? Wakawa confused. Mtu confused zaidi kuliko wengine ni Zacchaeus.
Alikuwa anaongojea kwamba atakuwa condemned kwa yale ambao amekuwa akitenda kama mwenye dhambi, na alikuwa anajua yeye ni mwenye dhambi, si kwamba hakuwa anajua, na alikuja pale kuomba msamaha kwa vyovyote vile, maana ameamua kwamba kama kuna watu watakaoangamia, mimi niko ndani, and he has decided so. Na Zacchaeus akawa confused. So you mean you want to go to my home so that we can eat together? Yes. I'm your visitor today in your home. For me, I have not asked for forgiveness. Imekuwaje? Kwanza Yesu amepoteza wafuasi wake almost half, wale ambao walikuwa ni wa dini. So ni vigumu sana watu wa dini kumwelewa mtu wa kiroho ambao ni Yesu. Maana mtu wa dini is more exclusive than inclusive. But the spiritual people like Jesus include everyone. He doesn't exclude anybody. Pamoja na wadhambi, yeah, he includes everyone. Wale ambao walikuwa wamekuwa outcasts kwa viongozi ama watu wa dini, akina Farisayo, akina Levites na Sadducees, watu ambao walikuwa wamekuwa rejected outside, watu kama Zacchaeus. Yesu alipokuja anakuja kuwaita na kuwa include. So Zacchaeus akawa amekuwa confused. Did I hear him correct? But he has called you. My friend, come down. Mimi ni mgeni wako siku ya leo. Then Zacchaeus hapo ameomba msamaha, lakini hapa amepokea wokovu bure.
So Zacchaeus aliposhuka hivi, hiyo ilikuwa ni ishara kwamba amepokea hiyo wito. So wewe kama mwenye dhambi ambaye amejidisqualify kwamba mimi kama kuna watu wanaoenda mbinguni, mimi simo ndani. Yesu amekuja kuita watu kama hawa. Out of this statement, that shows that Jesus is no longer waiting for your repentance. He calls you so that he can give you a gift. Have you ever heard that statement? Zacchaeus aliomba msamaha. And how did he receive the salvation? While he was still on the tree, he was still a thief. Angeona mtu hapo na pesa angechukua. But Jesus is calling such a man. Mtu mwenye kama angekuwa leo SDA tungekuwa tumefuta yeye jina. Tungekuwa tumepatia yeye karibio. Enda urudie kule kwingine. Lakini Yesu anakuja kutafuta watu wa aina hiyo. Anawaambia, my friend, come down. I'm going to dine in your home today. So Jesus is here to give you a gift, but not to condemn you. But you keep on condemning yourself, I don't know for what. And disqualifying yourself that I am not worthy. Yes, it's true, you are not worthy. But the very man mwenye amekuja kukuokoa, he is worthy. So if you believe in him, now utakuwa umeokoka. So Zacchaeus akampeleka Yesu nyumbani. Wale religious people ambao walikuwa wanamfuata Yesu hawakumuelewa yeye tena. We thought he was a Messiah. The man has disappointed us. Now wengine wakaacha yeye wako. Na alipoenda kwa Zacchaeus na akakula pamoja na Zacchaeus, Zacchaeus Anything, naenda kuwarudishia hawa mara nne. Kwa yule ambaye nilikuwa nimewahi kumnyang'anya chochote kile, naenda kumrudishia yeye mara nne. See the sequence of salvation. Salvation first, then good works follows. But religious people are more concerned of good works first so that you can receive salvation. But for spiritual people like Jesus, first salvation and good works follows. Now Zacchaeus has received salvation without even asking for it. He has not called for salvation. He is still a thief, but he has been given salvation. But what broke him down is how he received the salvation without even demanding for it. He never wanted to do anything to do with salvation. He had already decided that I'm going to die. If Rome will go, I too will go. He had already made a decision, but now salvation has come to him, and he has gone with Jesus to his home. And immediately, anasema, baada ya receive salvation sasa. So you receive the salvation the way you are. Kama wewe ni muuaji, kama wewe ni mzinzi, kama wewe ni mwizi, kama wewe ni aina hiyo ambayo unayejua, you receive salvation first. Then, when now Jesus is in you, you have accepted him as your personal savior. He lives in you. Now you discover that, hey, for me, I have been a sinner. Hey, now let me relieve everything that I have been doing. Let me return everything that I have steal from people. Now Zacchaeus anaenda kurudisha mara nne kwa wale wote ambao walikuwa wameweza kuwaibia, kwa sababu amekutana na wokovu. Amekutana na wokovu kutoka kwa Yesu. Na kwa sababu Yesu ameingia ndani yake, now anaenda kurejesha. Now good works follows after you receiving the salvation. Not good works first. We strive for good works. Now you see God, I am no longer a thief. I am no longer an adulterer. I am no longer a killer. Now give me the salvation. Salvation doesn't work that way. Nowadays I come to church very early. Nowadays I give tithes faithfully. Now give me, I am among those who go to heaven. No. After receiving the salvation, the good works will follow. That is an example from Zacchaeus. Now Jesus will say, can you read verses 10? Or you can begin even from verse 9. Yes, kuna mtu?
Ninasoma
Luke 19.
19:9.
Yes.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia,
leo wokovu umefika nyumbani hii,
leo wokovu umefika nyumbani.
kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu.
Kwa sababu huyu naye, huyu ambaye ni mwenye dhambi, huyu mwenye ambaye amekuwa rejected na religious people, watu wa dini. You know, as religious people, we do reject those sinners. Wale ambao tunaona kana kwamba ni wenye dhambi, hawastahili, we leave them. We say, no, we are holy people. The other people are very, very, they are sinners. Then we exclude them. But Yesu anasema hata huyu mwenye dhambi unayemjua, unayejitenga kwake, kwa sababu pengine bado anafanya 1 2 3 things chenye unajua, yeye pia ni mwana wa Abrahamu. Na Yesu amekuja kutafuta watu kama hawa. Akamwambia, leo wokovu umeingia kwako, kwa sababu na wewe huyu Zacchaeus ambaye amekuwa akitengwa mpaka anapewa security asiuawe kwa sababu yeye ni mwenye dhambi, yeye pia ni mwana wa Abrahamu. Maana Yesu amekuja kutafuta na kuokoa waliopotea. Na hao ambao ni wenye dhambi, ambao waliopotea ni mimi na wewe. Yesu amekuja